Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Naam, mpenzi wetu, mtazamaji wetu wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, share na comment kwa habari zote tunazokupatia. Naam, kama unavyojua ligi kuu ya Tanzania bara ilisimama kwa muda fulani, yani ili kupisha mechi za kimataifa hasa za ile tunazungumzia Tanzania, yani Tanzania bara, Kilimanjaro Stars na huko Zanzibar Heroes katika ile michuano ya CECAFA inayoendelea kule nchini Uganda. Sasa baada ya michuano hiyo kustopu na baada ya michuano hiyo kuendelea kule na ligi kustopu, mambo ya usajili huko yamezidi kupamba moto. Ndio hivyo tulivyosikia, Yanga imezidi kuanza kufanya vizuri, imeshamchukua Tariki, anakuja kuichezea katika timu yao, lakini pia Yanga iko katika hali nzuri sana. Kama unavyojua tunaelekea kwenye homa ya jiji, homa ya watani, yani tunaongelea homa ya watani wa jadi. Hapa tunaongelea ni mechi ya January 4 kati ya Yanga versus Simba, na kama unavyojua ndo dabi kubwa Afrika Mashariki na Kati, na ni dabi ya nne kwa ukubwa katika bara la Afrika ukiachana na ile dabi ya Zamalek na Al Ahly ya Misri. Naam, pia Yanga kwa sasa imeamua kwa Naam, katika taarifa zilizopo ni kwamba Yanga kwa sasa ipo katika wanasema mazingira mazuri kabisa ya kuhakikisha kwamba inajiweka sawa katika msimu huu, yani msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara, na kuhakikisha kabisa kwamba mechi dhidi ya watani wao wa jadi, hapa tunaongelea Simba Sports Club, inaenda vizuri na Yanga inahakikisha inachukua ushindi katika mechi hiyo. Sasa kuna taarifa zilizotoka exclusive kwamba Yanga kwa sasa ni kama imefanya usajili mpya, yani imefanya usajili wa nguvu baada ya kuhakikisha kwamba inamrudisha beki wake Kisiki ambaye alikuwa na mgogoro na timu hiyo kwa muda mrefu, takribani miezi 5-6 kulikuwa na mgogoro wa Yanga. Na kama unavyojua Yanga kwa sasa huduma ya wachezaji wake wa kimataifa kama kina Lamine Moro, Sunday Urikhob, wengi wameterminate mkataba na hawako katika mazingira ya kuendelea na uendelezaji wa mkataba dhidi ya timu hiyo ya Yanga kwa sasa, lakini wanakuambia Yanga iko katika mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba inapata saini au huduma ya wachezaji wengi. Sasa anakuambia Andrew Vincent Dante kwa sasa ameweka mkataba wa miaka, ameweza kurudisha mkataba na timu ya Yanga baada ya Yanga kwenda kukata rufaa katika ile TFF na kuhakikisha kabisa kwamba inachukua huduma ya mchezaji wake huyo ambaye kulikuwa na sintofahamu au maelewano ya muda mrefu na timu ya Yanga. Sasa hiyo imezidi kuwapa homa au hofu wapinzani wao wa jadi Simba, kwani kitendo cha Dante kurudi kimeweza kuamsha morali au imeweza kuleta hali nzuri ya kupiga kazi katika timu hiyo ya Yanga. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.